Nashukuru kwa kuja kutusalimia.
Haya sawa, tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa, haina shida.
Haya sawa.
Halo? Kuna tatizo? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Haya, hamna shida.
Monica, mambo?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mi mzima, namshukuru Mungu. Vipi huko nyumbani?
Wazima.
Yupo huyo?
Hayupo, ameelekea saluni.
Oh, ameenda saluni?
Ndio.
Basi poa, ngoja mimi nimfuate huko.
Emily, simu yako imenishtua sana. Na umeniambia kuwa una shida. Niambia kuna shida gani?
Nimekumiss baby.
Emily, unakosea. Tutaharibu kazi. Afu unajua mimi nawahi.
Kidogo tu baby.
Nimesikia unaishi hapa. Ila pole kwa yaliyokukuta.
Asante, ni kweli naishi hapa lakini tafadhali naomba uondoke. Nitakuja jioni pale ambapo waga tunakutania.
Sawa.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, ujambo? Dada yako yuko wapi?
Dada alitoka lakini hakuniambia ameelekea wapi.
Hebu nenda ukaniletee maji ya kunywa. Hebu njoo kidogo. Mbona mazingira machafu, meza ni ina vumbi? Hebu nenda ukachukue kitambaa ujifute.
Baby. Mama, karibu. Karibu mume wangu.
Asante.
Tupo. Mume wangu karibu.
Mimi ndo nikukaribishe kwa sababu nimefika muda mrefu kidogo.
Oh, basi sawa, asante.
Vipi habari za kazi?
Habari za kazi hii ni nzuri mume wangu.
Kuna changamoto yoyote labda unayopitia huko kazini?
Hamna changamoto yote mume wangu. Si unajua mimi ni jeshi la kujitegemea. Kwa hiyo ukiwa haupo wewe, mimi nafasi yote naikaba.
Umejaribu kuwapitia vijana wangu huko kazini kwao, umeonaje kazi?
Hao vijana wako nimewatembelea. Ni wanapiga kazi yao mume wangu, sawa.
Basi sawa, ni jambo zuri.
Leo nimekuta unakunywa maji. Nikuletee juice au unaenda kuoga?
Mimi nadhani uniletee kwanza juice. Swala la kuoga nitaoga baadaye.
Twende ukaoge mume wangu. Wewe si unaona kabisa ulivyo sweat, jasho inatiririka hiyo. Twende bana ukaoge.
Si unajua mimi napenda juice. Wewe nenda kwanza ukaniletee juice.
Basi sawa. Acha nikupatie.
Ya poa.
Sasa hivi natakiwa mwanangu ujiandae na kilimo.
Ni kweli mama. Wewe mke wangu. Mke wangu. Lete maji ya kunywa. Ni kweli mama, muda ni wa kujiandaa na kilimo. Lakini sasa hebu subiri kwanza. Sawa sawa. Sawa. Sasa hivi tu.
Lakini mwanangu, siku hizi sikuelewi. Umekuwa wa kuingia na kutoka, mara simu mara nini.
Ni kweli mama, hata mimi simuelewi. Amekuwa ni wa kuingia ndani na kubadilisha, kuvaa vizuri na kuondoka.
Hivi una kazi gani?
Hebu subiri kwanza.
Sasa unaenda wapi tena? Mama, ukweli simuelewi kabisa mume wangu. Amekuwa mwenye pilika nyingi sana, anatoka. Hata sasa hivi kilimo ameniachia mimi. Yaani simuelewi kabisa.
Mama, hii ndio nyumba niliyokununulia. Kila kitu kimo ndani humo. Kwa sababu yani nimeshaweka kila kitu humo ndani, vyote vya humo ndani, nishapiga singboard kila kitu. Hii nimeweka kwa niaba ya kwamba watoto wasichezee ukuta. Kwa hiyo mama, hapa kazi tu ni wewe kwamba uhamie lini. Umeona? Ila mimi kazi yangu tayari nishamaliza kabisa.
Asante mwanangu, nyumba ni nzuri na nimeipenda.
Maamuzi ni ya kwako wewe na Lisa kwamba mtakuja lini.
Mimi nashukuru sana mwanangu.
Basi sawa mama.
Asante mwanangu.
Echia, unapaswa umpigie mwanasheria wangu. Mwambie kuwa namhitaji nyumbani kwangu.
Sawa bosi.
Haya.
Ana, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Nilikuwa nahitaji msaidizi kwenye kazi zangu.
Kwa hiyo wifi, nataka kufungua duka jingine?
Hapana, bosi wako Tangish ameniona niko busy sana kazini. Kwa hivyo ameniambia nitafute msaidizi wa kunisaidia.
Oh, kama ni hivyo basi ni sawa.
Ana, hicho ndio nilichokuitia hapa, maana nimekuona wewe unafaa kwenye kazi zangu.
Sawa, nimekuelewa. Tajaribu kumshirikisha mume wangu. Akikubali, sawa, nitakujulisha.
Hizi ndo za jioni mama.
Za jioni. Nguo zangu umeshazipiga pasi?
Nilikuwa namalizia.
Umeshaanza uvivu eti?
Kaka alikuja ukaondoka naye, mlienda wapi mama?
Kaka yako amesema nisikwambie, atakufanyia kama surprise.
Si uniambie mama lakini.
Acha basi kununa mwanangu, tulikuwa tumeenda kuangalia nyumba anayotaka kununua kaka yako.
Wow. Nimependa.
Lisa, nenda ukamalizie kazi nilizokuwa nimekwambia.
Kwani mama hii sio kazi?
Usijali mwanangu, wewe nenda tu kamalizie, nitaimalizia hii kazi.
Sawa.
Panya! Wapanya!
Naam madam. Sauti.
Hivyo nakuita mara zote ulikuwa wapi?
Nilikuwa napiga mazoezi. Bosi wangu alinishauri kuwa niwe napiga mazoezi kwa wakati. Alafu nilikuwa na zoezi la kupiga push up mara 40, kuzunguka mara 4 na kurusha ngumi mara 30.
Sasa sikiliza kwa makini.
Ndio madam.
Ninatoka. Bosi wako akija, umwambie nimefuata pochi yangu dukani nimeisahau. Si umenielewa?
Saruti, saruti.
Hapo kanifungulia geti huko.
Oa sisi nakwaje?
Safi dogo, vipi?
Gudi, niambie.
Good.
Naona hapa kuna kazi, vitu vyetu hivi. Haina haja ya kuchagua sana, hivi vitu vyangu hivi. Hebu ngoja kwanza nitestie nione hii kazi. Hii kazi inaenda kwa bei gani?
25.
25, bei ndogo.
Bei ya chinga hiyo.
Bei ndogo hii. Ila sema hii kazi ya mtumba special.
Special bwana.
Ah, poa.
Unaonaje?
Poa, kwa kuwa vitu vyetu mimi nachukua hii. Hii mimi nachukua. Unaona?
Ah, iko fresh.
Hii imekaa.
Nipe hela sasa.
Ah, kuhusu hela usiwaze sister. Mbona kama vile unanichukulia ile poa poa? Kuna blaza mtaani huko, yani kuhusu kila kitu yeye ndo anazingatia kuanzia kuvaa, kulala, kula, yani kuhusu mimi mdogo wake anapenda nipate raha tu, yani muda wote maisha ya raha. Naomba hizi hapa nguo zako zote, anachukua mzigo wote, tunaachia kuuza kuanzia sasa hivi. Wenzangu.
Kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani iwe kiniliwaza. Kama wanipenda kama.
Ah, bosi, karibu.
We Panya, ulikuwa wapi?
Naam bosi. Anaikuwepo?
Ulikuwepo hapa?
Ndio.
Hivi unajua nimegonga mara ngapi hili geti?
Basi sawa bosi wangu. Nitakuwa makini na kazi yangu kama serikali ya Ghana. Lakini bosi,